Sana, nimeongea naye sana mtoto wangu.
Mtazamaji, hii video inaonyesha jinsi ambavyo mama yake marehemu Hawa maarufu kama Carina au Carolina, mwigizaji wa Bongo Movie, jinsi ambavyo amepokea msiba mtoto wake. Of course tunafahamu kwamba taarifa kama hii mama kama mama lazima, ama ndugu wa karibu lazima watazipokea kwa huzuni zaidi. Mama ametoa taarifa kwa waandishi wa habari namna ambavyo mtoto wake alivyozungumza naye dakika za mwisho kabisa na jinsi ambavyo mazingira ya mwisho kabla ya mauti kumkuta mtoto wake walio mshuhudia. Mama anasema kwamba mwakilishi wa familia ambaye alikuwa kule, ambaye ni alikuwa akiambatana na ndugu yake huyo huko India, alisema mara mwisho Hawa alitapika sana na mara kadhaa akazungumza kwamba madaktari wamemwambia watu wa aina yake operation kama hizo watapata complication nyingi sana, ikiwemo hizo ambazo zilimkuta kabla ya mauti, ikiwemo kutapika na kadhalika. Lakini moja kati ya maongezi ambayo mama alizungumza na mwanaye kwa njia ya mtandao, tunafahamu kwamba India distance na Tanzania, alimuelezea kwamba amuombe kwa Mungu asichukue uhai wake, kwa sababu akirudi anatamani mama yake aweze
Nakuombea dua,
Alikuwa anasema mara nyingi, nakuomba
kumjengea. Lakini pia
naomba
mama.
akazungumza akasema kwamba mama yake anampenda sana kuliko kitu chochote, na akagongelea msumari katika maelezo yake kusema kwamba hata mama yake akifa maiti yake anataka iwe katika nyumba yake.
Mungu mimi mama asinichukue nikujengee, hata ukifa maiti yako ikae kwa nyumba yako mama.
Sasa masuala ya familia na jinsi ambavyo nyumba zao zilivyo sisi hatufahamu, lakini hao ni baadhi ya maongezi ambayo mama ameyasema kwenye video hii. Ni kuacha dakika kadhaa kumshuhudia mama akizungumza kwa uchungu zaidi, lakini sote tunamuombea binti huyu, hakika ametangulia, sisi tutafuata huko. RIP Hawa.
Nikosea basi, alikuwa tu vizuri, sema tu alikaa anajifanya fanya hivi, shikashika tumbo hivi, lakini alikuwa tu yuko vizuri. Nikamwambia mwanangu umependeza, akacheka tu, akaangalia pembeni, basi nikamwona yuko sawa tu, na kwa sababu ni hali ya maisha nayo muda mrefu tulishazoea.